Exclusive.
Mtatoboana ulimi bure, si kitu. Hii tunaita revenge kwa kizungu. Napiga tena faili hiyo. Ah, wanangu mna upload eh?
Yeah. Naweza kusema namwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atusimamie katika ndoa yetu, maisha yetu yote. Mimi na mume wangu tuzidi kupendana kila siku. Kama inavyonoga hii keki hii, naomba na maisha yetu yanoge hivi hivi. Napenda kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa hilo.
Lakini pia hatukuwa nyuma sana na watu wetu wa karibu, tuko na baadhi ya ndugu ambao wametusapoti na marafiki pia. Hivyo basi tungeomba tushiriki pamoja kwenye jambo la keki and all that, kwa sababu leo ni siku fulani muhimu sana kwenye maisha yetu. Hivyo tungeomba watu wetu wote wa karibu washiriki pamoja kwenye jambo hili pia.
Sawa, kabla ya watu wengine tunaomba ambao kidogo nayafanya na nyinyi kwa sababu ndio mwandishi.
Wewe utamu wewe. Utamu. Kamchele tuna kamera. Nataka ukweli majibu.
Ndugu waje hapo ambao
Mimi nitamlisha huyu dada. Huyu dada nitamlisha mimi, shaika oda. Nini? Mbona mimi baba? Hata kama
Lakini pia ningependa kumuita ndugu yangu kabisa, yeye anaitwa Vanshayo. Ningependa pia ashiriki kwenye jambo letu muhimu hili. Lakini pia producer ambaye tunafanya naye kazi kwenye ofisi yetu ya DS Record pia hakuwa mbali na jambo letu hili la muhimu. Hivyo basi nilikuwa nakuomba Danza na wote ambao mliohudhuria, ningeomba tule keki ya ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yetu, hivyo
Sasa hii tutakuwa nje ya kamera. Lazima.
kitu special kwa ajili ya watu ambao wanatusupport kila siku, kwa ajili ya mashabiki zetu, watu wetu wa karibu pia. Tumeachia rasmi wimbo wetu mpya ambao unaitwa Kiswaswadu. Ni wimbo ambao kuanzia sasa unapatikana kwenye platform zote na watu wanaweza wakapata kupitia akaunti zetu za Instagram kwa maana ya linki kwenye bio. Wimbo unaitwa Kiswaswadu, unaweza kuingia YouTube uka search Amber Rutty Kiswaswadu au Ambada Kiswaswadu, kwa sababu sisi kwa pamoja sote tunaitwa Ambada na wimbo wetu unaitwa Kiswaswadu. Lakini jambo kubwa ambalo nilikuwa nataka mimi binafsi nizungumze na ndugu zetu waandishi wa habari wote mliokuja kutusapoti. Watanzania tunahitaji tusapotiane kwenye masuala ya msingi kila siku, lakini si vyema sana kama mimi Davil au Amber Rutty anakuwa amepata Tatizo fulani la kumdhalilisha au kapata tatizo fulani kubwa linalomuumiza moyo wake, ndio waandishi wa habari mnakuwa mbele kutaka kujua hicho kitu kimeenda vipi na nini na nini, lakini akisema afanye jambo la msingi kwamba kafanya kazi ambayo itasapoti maisha yake, ambayo itaendesha maisha yake, mnakuwa nyuma, amuonyeshi support yoyote. Inatuvunja moyo kiukweli, kwa sababu sisi pia ni binadamu kama binadamu wengine, tunahitaji support kama ambazo wanapaswa kupewa watu wengine, kwa sababu tunafanya kazi kwa nguvu. Hayo matatizo yanayotokea kwenye maisha ya kila siku ni matatizo ambayo yanaweza kumtokea binadamu yoyote. Kwa hiyo tusipoonyesha support kubwa kwenye kazi zetu za kawaida, tunawafundisha nini watu wengine? Kwamba hiyo inaweza ikasababisha mtu anafikiria tu afanye jambo baya fulani huko mtaani ili tu nyinyi mmoja au nini, kwa sababu amuonyeshi support kwenye kazi nzuri, kwenye matendo mazuri ambayo yanafanyika na watu kila siku. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa wa kusupport kwenye vitu vya kawaida kuliko kutazama jambo baya fulani, jambo baya limemtokea mtu fulani ndio msupport. Mnatuvunja moyo kiukweli, kwa sababu sisi huwa tunakuwa watu wa mbele sana kipindi ambacho huwa mnatuhitaji. Hivyo basi na nyinyi mnapaswa kuonyesha basi ukaribu na sisi kama binadamu wengine. Muda wenu na muda wetu same tu, sisi sote ni wapambanaji. Hivyo tungependa sana muonyeshe support kubwa kwenye kazi zetu. Tunashukuru sana kwa kutusupport nyinyi ambao mmekuja. Tumeachia kazi yetu mpya inaitwa Kiswaswadu. Tunawapenda sana, tunaomba sana support zenu. Ambao na chochote cha kuzungumza.
Yeah, mimi ninaweza kusema tu kwamba kama mume wangu alivyozungumza, yani kaongea big thing, yani kitu kikubwa sana ambacho haya mambo yanakuwa yanatokea kwa sisi wote wa social media, ionekane hata watu wanatumia mitandaoni tu, wanafungua akaunti za udaku na social media, yani kwamba tunapenda kusapoti vitu ambavyo tunavyoona vinakuwa sio vizuri kwa binadamu, ambavyo aidha vya kumuumiza, aidha vya kumpa furaha, lakini vya kipumbavu. Lakini kuna vitu vya nani vya muhimu sana, ni wachache sana wanaosapoti. Mimi naomba ndugu zangu, nashukuru kwa niaba yenu mliokuja hapa, mmesapoti. Najua sio kwamba wengine hawajaja labda hawataki kutusapoti, hapana. Kutokana kuna wengine labda walitamani kuja, wameshindwa kuja kutokana na matatizo yao binafsi. Kuona kuna vitu vinavyowasumbua wameshindwa kuja. Lakini mimi naomba kwa wote, waandishi wa habari wote, ndugu zangu wote, hata kama sio waandishi wa habari, yoyote anasikia kwamba jamani, nchi yetu ni amani sana. Pia tukiendelea kusapotiana kwa vitu vizuri, kwa kazi nini, nadhani tutafika mbali sana. Kama inavyorejea ile kwamba mchicha unaanza kama mbuyu. Kwa hiyo mpaka mtu kufikia mbali inahitajika ni support. Kidole kimoja kivunji cha ushirikiano, mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana ndugu zangu, naendelea kuambia kwamba na kuwaomba ombi kwamba mzidi kutusupport ndugu zenu kama mnavyotusupport kila siku, na muendelee kutusupport hivi hivi. Tumeachia kazi yetu ambayo inaitwa ni Kiswaswadu. Utapata kwenye channel yetu ya YouTube, au ukifika Instagram ukiandika Amber_Luti1 utakuta linki kwenye bio yangu. Mtaiona, mtaenjoy pia. Naomba support zenu kama mnavyonisupport kwa mambo mengine, labda ikitokea labda Amber sijui imemkuta msala gani, mnanisupport. Nadhani mnanipost, sio Amber sio kafanyaje au labda imetokea nini. Naomba nyinyi waandishi wa habari, ndugu zangu na kazi zangu nione support yenu. Sawa ndugu zangu, nadhani mtakuwa mmenisikia sana. Sina mengi zaidi, nawapenda sana. Love so much for all.
Okay, love you too. Wewe unataka maswali tuulize hapa.
Ulizeni tu.
Tumia shot. Ambao tumia shot. Mtatoboana ulimi bure. Si kitu. Hii tunaita revenge kwa kizungu. Beka faili ya wanangu mna upload hapo.
Yeah. Naweza kusema namwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atusimamie katika ndoa yetu, maisha yetu yote. Mimi na mume wangu tuzidi kupendana kila siku. Kama inavyonoga hii keki hii.
Naomba na maisha yetu yanoge hivi hivi. Napenda kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa hiyo.
Lakini pia hatukuwa nyuma sana na watu wetu wa karibu, tuko na baadhi ya ndugu ambao wametusapoti na marafiki pia. Hivyo basi tungeomba tushiriki pamoja kwenye jambo la keki and all that, kwa sababu leo ni siku fulani muhimu sana kwenye maisha yetu. Hivyo tungeomba watu wetu wote wa karibu washiriki pamoja kwenye jambo hili pia.
Sawa, kabla ya watu wengine tunaomba ambao vitu wanayafanya wajibu, kwa sababu ndio maisha.
Wewe kamera.
Kidogo.
Be exclusive.